Sasa si tunaanza tu.
Sawa, haya, ni vizuri tumerudi. Tunawakaribisha wote tuweze kujifunza kidogo.
Ongea kwa sauti.
Kako chini
Ni wewe uongee.
sana. Kidogo nawakaribisha wote wenye mko karibu, karibuni tuweze kuanza kwa ombi. Karibuni ndugu zangu tuweze kuomba, alafu tuendelee. Ama mtanyenyekea pale penye mko tuweze kuomba. Tuamini tuombe. Tunakushukuru Mungu, ni asante tumekuja hapa kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao pia wameona ni vyema wakati wanaendelea kufanya mazoezi ya kimwili waweze kusikiza neno lako. Bwana, naomba uweze kuwa pamoja nasi, ubariki kila mmoja wale ambao wameingia katika viwanja hivi. Kuwa nasi pamoja tunapoanza hadi tutakapomaliza, ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Tunawakaribisha wote, barikiweni sana. Karibu mwalimu.
Aya, nafikiri ya kwamba kila mmoja ana habari ya kwamba tutaweza kuwa na nafasi ya muda mchache kwa sababu ya mambo ya Mungu, na ninatumai ya kwamba mumeshapewa, tutaweza kuchukua muda mchache, na muda huo tutaweza kujifundisha mambo ambayo kila mmoja anahitajika aweze kujua. Kila mmoja ambaye anatumai ya kwamba kaeni huko. Kila mmoja ambaye anatumai ya kwamba ama anatumaini ya kwamba kuna Mungu ama anaamini ya kwamba kuna Mungu aliyemuumba, lazima aweze kuwa mwenye kuchunguza maneno yanayohusiana na Mungu. Lakini kwa sababu ninatumai ya kwamba kila mmoja aliyekaa hapa sio mara yake ya kwanza kusikia watu wanahubiri ama kwenda mahali ambapo kuna hubiri. Leo sio siku ya kwanza. Unaona, kwa matelevisheni kuna wahubiri, mabarabarani kuna wahubiri, kwenye striti za mijini kuna wahubiri, hata ukiingia kwa gari unaposafiri utapatana pia na wahubiri. Lakini kuna kitu moja ambaye nataka nikujulishe katika ulimwengu huu, tangu ulipoanza mpaka utakapomalizika, kuna mambo mawili lazima uwe tayari kuyajua, ya kwamba kuna uongo na kuna ukweli. Kuna wahubiri wanaohubiri kweli na kuna wahubiri wanahubiri kwa sababu ya haja za tumbo zao. Hiyo lazima ujue hivyo. Na ningetaka niweze, kwa sababu ninajua mumezaliwa katika dini mbalimbali, hata kama pengine si kwa Ukristo, pengine wewe ulizaliwa kwa kuwa Muislamu ama kwa dini yoyote. Kuna mambo ambayo tunayasoma kwenye vitabu yanayotujulisha yaliyopita ama kwa watu ambao walikufa walipita kwa njia gani. Kwa mfano, Mungu ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani, kwa wale ambao pengine ni Waislamu, anaelezea kuhusu habari za Nuhu. Nuhu alikuwa duniani, lakini kwa sasa Nuhu hayuko, amekufa na amelala. Labda wakati Yesu atakapokuja Nuhu atafufuliwa. Lakini Nuhu alikuwa mhubiri kwa zama zake. Na kile ambaye Nuhu alifanya, alikuwa anawahubiria watu ujumbe ambao Mungu alitaka watu wajue kwa wakati huo. Ujumbe wa Nuhu ulikuwa upi? Ya kwamba watu waingie ndani ya safina kwa sababu kuna mvua itanyesha na Mungu atamaliza kila mmoja atakaye kosa kuingia ndani ya safina. Sasa Biblia inatuelezea kwa sababu ya watu kuwa vichwa ngumu. Usifikirie watu ambao wako kwa hii kiwanja wanataka kucheza mpira ati ni watu tofauti na watu wa Nuhu. Watu ambao wako duniani wanafanana na watu waliokuwa wakati wa Nuhu. Na wakati wa Nuhu waliokubali ujumbe wa wakati walikuwa watu 7 plus mhubiri wao. Kwa hivyo ndani ya safina waliookoka ni watu 8. Ulimwengu wa zama za Nuhu. Naye Yesu anasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo wewe unayecheza mpira hapa umejiweka pande gani? Ya waliokuwa kichwa gumu ama waliokubali ujumbe wa wakati ambaye Nuhu alikuwa anahubiri? Lazima ujiulize sasa. Maana ukiingia hapa katika hii mtaa leo ni Jumapili, yaani kuna siku ya ambaye watu wanafanya ibada. Utapata watu kwenye ibada moja, utapata kuna sehemu sehemu watu wanafanyia ibada, na kila sehemu iko na mahubiri yake kwa kulingana na mhubiri wa hapo.
Niwaambie, siku ambaye leo tumefika, wakati ambapo tunaishi saa hii, hakuna watu wa kuogopa kama watu wanaodai ndio wamebeba ujumbe wa kuokoa watu. Hao watu ni hatari kwa usalama kwa saa hii. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamedanganywa kupitia kwa wahubiri hao. Maana wengine hawahubiri kwa kupeleka watu mbinguni, wengine wanahubiri kwa sababu ya kutaka tumbo zao zijae. Yaani wao watajirike, lakini wale wanaowahubiria waendelee kuwa maskini. Hebu nisaidie 50 mstari wa 6 Yeremia. Hii lazima, na si watu wengi wanaohubiri watakubali kusema hii. Kwa sababu gani? Kuna kitu inaitwa umoja wa wanaohubiri. Yaani mhubiri fulani hawezi kuongea ubaya wa mhubiri fulani kwa sababu wameweka sheria moja inaowaongoza wao. Kwa hivyo hauwezi ukahubiri kinyume na kanisa hii, huwezi ukahubiri na kanisa hii. Kwa sababu gani? Utapelekwa kwenye kikosi ambao wameweka sheria, usiseme hii, usiseme hii, usinyoshe kidole kwa huyu na usinyoshe kidole kwa huyu. Nataka niwaulize hivi. Siku ambaye rais president wa Kenya hii aliona ya kwamba kumekuja corona ama kuna kuwa na jambo ambalo linahitaji maombi, anaita siku ya maombi. Akiita siku ya maombi, wanaitwa wahubiri wa dini zote, Waislamu, Baniani, Hare Krishna, mhubiri ama kila dini inapewa nafasi ya kuomba. Kwa hivyo wanaamini ya kwamba yule Mungu atakayeombwa na Waislamu ndiyo yule Mungu anayeombwa na Wakristo, atatujibu. Lakini si hivyo, si hivyo. Wakati Mungu ni mmoja, wanadamu ama watu ambayo wako duniani, kabila zote na jamaa zote, wanahitajika kuwa wako katika njia moja ya kumuomba na kumwabudu huyo Mungu. Lakini shida ni nini? Hebu soma andiko.
Inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu sasa anaongelea kuhusu watu, anawafananisha kama kondoo zake waliopotea.
wachungaji wao
Sasa Mungu anadai, anasema wachungaji wao.
wamewapoteza.
Unaona, Mungu hajasema watu ambao wanauza bangi. Mungu hajasema watu ambao wanauza chang'aa. Amesema wanaohusika kuwapoteza watu wa Mungu ama kondoo za Mungu ni wachungaji wao. Sasa wewe kama una mchungaji, lazima ujiulize, hivi mchungaji wangu ni mmoja wanaopoteza watu wa Mungu? Na kama yeye ni mmoja wao, mimi nimepotea na nimepotea wangu. Sasa nataka nikufanyie kitu moja. Yesu alikuwa hapa duniani na alikuwa mhubiri mzuri. Wakati alipokuwa anatembea katika barabara za kupita Yerusalemu, watu walikuwa wanamuona na wanamsikiliza, wanasema jameni, huyu mtu mahubiri anayehubiri ni tofauti kabisa na wahubiri wetu. Lakini wengi walishindwa kumfuata Yesu. Walikuwa wanasema mimi nikionekana na yeye nitategwa na sinagogi, nitakataliwa na sinagogi. Kwa hivyo kuna madini fulani yenye ilikuwa zama hizo ilikuwa ina wafuasi wengi, lakini walikuwa wanakataa ukweli ambao Yesu alikuwa anahubiri kwa sababu ya dogma, ama tuseme ya kwamba mapokeo yenye iko kwa dini yao ama iko kwa dhehebu yao. Sasa Yesu naye akiwa mhubiri wa kweli alisema hivi 15:14 Mathayo. Yesu alisema nyinyi mnawafuata hawa viongozi wa dini hizi, viongozi wa madhehebu haya, lazima muwaache, kivinginevyo mtapotea pamoja na wao. Soma andiko.
Inasema hivi 15:14, waacheni hao
Waacheni. Sasa hapa kuna ujumbe ambao mpaka wa leo mji wa Nakuru hauwezi kukubali. Na ujumbe huu Yesu anasema waacheni hao.
ni viongozi wa vipofu wa vipofu, ni viongozi vipofu wa vipofu,
Soma vizuri. Ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimuongoza. Samahani, inasema hivi, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
Ni nini? Tupe habari. Watafanyaje? Sasa Yesu alikuwa anajaribu kuwanyakua hawa wafuasi, anawaambia hawa wanaowaongoza ni viongozi vipofu, lazima muwaache, kwa sababu kipofu akimuongoza kipofu, wote wawili wanaingia shimoni. Kwa hivyo kama kuna kitu ambaye tunahitajika kuwa chojo na kuangalia sana, Ni yule anayekuongoza katika mambo ya Mungu. Na wacha niwaambie ndugu zangu ambaye mmekuja hapa ili mcheze mpira, Mungu anapenda sana mazoezi, kwa sababu mazoezi bado ni dawa ya mwili wako. Lakini nataka nikwambie, hata hivyo unayependa mpira, maana mpira hausukumwi ati ukuje hapa ndio ucheze mpira. Hiyo ni kitu iko ndani yako, yaani unasikia unapenda kutoka ndani yako, haulazimishwi na mtu. Hakuna mtu alichukuliwa kiboko ndio kuja hapa. Hivyo hivyo unayependa mpira namna hiyo, unahitajika kupenda mambo ya Mungu hivyo. Usipendelee pande moja, usipendelee pande moja. Unapochunguza mambo ya mpira, ni watu gani walioshida, chunguza nayo maneno ya Mungu ili uweze kuwa sawa pande zote mbili. Usije ukawa unapenda mpira uwe wewe unajua kufunga bao, lakini mwisho wa siku uende jehanamu. Sasa haja gani? Haja gani? Sasa ndio unaona Mungu lazima aweze kuwa na watumishi wa kuwaongoza watu, kuwapeleka kwenye njia ya kweli. Lakini shida yenye imekuwa kwa wahubiri tangu jadi ni kwa sababu watu walidanganywa, kuwahubiria ukweli inakuwa ni vita. Wewe unataka kuniambia kwa nini wanafunzi wa Yesu waliuawa? Kuna mwanafunzi wa Yesu alianguka na gari akapata ajali akakufa. Wote wameuawa. Kwa nini waliuawa? Waliuawa na wanaodai ni watu wa Mungu, kwa sababu ujumbe ambao walikuwa wanahubiri ulikuwa unawachoma, ulikuwa unawakata. Sasa inabidi waumie, wanaamua kuwapiga mawe, wanawaumia, wanaamua kuwaua. Ndiyo sababu watu wa Mungu wakauawa, manabii waliuawa Jerusalem. Nataka niwaelezee kitu moja, ya kwamba Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 37 inazungumzia Musa alikuwa na kanisa jangwani. Israeli ambaye Musa alikuwa nalo jangwani ni wana wa Israeli, ama tunaweza kuwaita Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa watu wa Mungu, alikuwa amewachagua hasa ndio watu wake, lakini walifanya dhambi. Walianza badala wa muabudu Mungu, wakaanza kutengeneza visanamu, wakaanza kuviabudu. Sasa Mungu kwa sababu aliwapenda, kabla Mungu hajaleta ghadhabu, anaanziaga na kuonya, anaanziaga na kuonya. Kwa hivyo hebu nisaidie Nyakati wa Pili 37:15. Mungu anaanzia na kuonya, anawaonya kwanza, mtakaposikia mgaili mnaokoka na ghadhabu ya Mungu, lakini mtakapokataa kusikia maonyo ya Mungu, bado sasa ndiyo ghadhabu ya Mungu inashuka. Mnaona sasa vile ambavyo shetani atawashughulikia. Soma andiko hiyo 37:15.
Nyakati wa Pili 37:15.
Angalia vizuri. Nyakati wa Pili. Hebu soma hiyo 15.
36:15 inasema hivi katika naye Bwana Mungu wa baba zao,
Ehe. Ni hapo hapo. Ehe.
inasema hivi, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Afanyaje? Mungu alituma kwao kwa mikono ya wajumbe wake.
akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake.
Na kufanyaje? Ehe. Alifanyaje? Kumbe Mungu kwa sababu ya kuwahurumia watu wake ambao wameanza kuabudu masanamu, alituma wajumbe. Wajumbe hawa ni kwa ajili ya kuwaonya, wacheneni na hii, rudini kwa hii. Ni maonyo. Ehe, teremka chini.
Inaendelea kusema hivi,
Ndio.
akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
Na kufanyaje? Na kutuma. Ndio. Lakini
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
hawa watu walidhihaki watu wa Mungu.
na kuyadharau maneno yake
Na wakadharau ujumbe wa Mungu na kucheka manabii wa Mungu.
na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu za Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
Kusiwe. Unaona, wakati Mungu alipoghadhabika na wao, kwa sababu badala wasikilize ujumbe ambao Mungu amewaletea kupitia kwa wajumbe, waliendelea kuwadhihaki wajumbe wa Mungu, waliendelea kuwacheka wajumbe wa Mungu. Sasa basi Mungu akasema, nitachukua mfalme wa Wakalidayo, nitachukua mfalme wa Babeli, Nebukadneza, atawachukua mateka na kuwapeleka Babeli. Kwa hivyo watu wa Mungu waliokuwa wamechaguliwa na Mungu, waliokuwa wanapendwa na Mungu, Mji wao ukavamiwa na jeshi ya Nebukadneza, wakavamiwa, wakauawa, hata teka wakaenda Babeli. Ileta ghadhabu. Hivyo ndivyo ilivyo leo. Wanaokataa maonyo ya saa hii, uko na muda saa hii wa kuruka kwa hii kiwanja. Lakini enda ukaulize nyanya yako kama alikuwa anaruka kama wewe. Enda ukaulize babu yako kama alikuwa anaruka, atakwambia alikuwa anaruka hata kukuzidi. Kwa hivyo wewe uko na muda huu tu wa kuruka. Na sio hivyo. Unaona saa hii, enda mahali watu wanazikwa. Enda makaburini. Uende utembee tu. Ukisoma hiyo misalaba misalaba hiyo majina, wewe uniambie ni watu wangapi utapata kwa hizo makaburi waliokuwa kwa hii kiwanja kama wewe? Wangapi? Na wengine utapata hata ni wa umri mdogo kukuliko wewe. Kwa hivyo hata kama hautakosa kuruka kwa sababu ya kuwa mzee, unaweza ukakosa kuruka kwa sababu umepatana na mauti. Lakini kuna kitu moja unatakikana ujue. Unapocheza mpira huu, jaribu kujiandaa kwa sababu ya maisha mengine yatakayokuja. Maana haya ni maisha machache ya muda mfupi na inatoka na inaisha. Na ndio Biblia inasema watu wengi wanaangalia vinavyoonekana kwa macho, wanakosa kuangalia visivyoonekana. Kuna maisha mengine baada ya haya. Watu ambao wako kaburini waliotengeneza maisha yao ya milele watakuja wasikie sauti na watafufuka. Sasa nataka niingie kwenye point yangu ama kwenye mahubiri yangu ya siku ya leo. Ni watu gani ambao wataweza kukaa na Mungu milele hata kama watakufa? Unajua, mnapoenda mazishi mnaona watu wanalia. Biguni hakuna mtu analia ati kwa sababu mtu amekufa. Ati kuna malaika biguni wanalia ati kwa sababu yeye amekufa. Hakuna. Ama Mungu analia? Hakuna. Kwa Mungu kunaitagwa kulala. Haswa wale ambao wanamjua Mungu. Wakati wanapokufa, Biblia inaandika wanaolala usingizi wa mauti. Kwa hivyo siku moja tunasema asubuhi, wakati Yesu atakapokuja itakuwa ni asubuhi njema kwao, wataamuka kama waliolala jana. Sasa wale ambao wataamuka kama waliolala jana ni wale ambao walifungua masikio yao kusikiliza ujumbe wa kweli unaookoa, sio ujumbe wa kupanda mbegu. Unajua saa hii watu wamegeukia ujumbe wa kusema utabarikiwa, utanunua gari, utajenga nyumba, utafanikiwa, utafanikiwa. Watu wamejaa kwa hizo injili lakini kwenye injili ambayo inataja makosa, hiyo ndio injili hautapata watu ndani. Juzi nilipohubiri pale town, hapo mahali fulani hapo kwenye hiyo supermarket, sijui inaitwa Girani ama inaitwa nini hapo, Naivas hapo. Tulipohubiri hapo na tukataja makosa ya watu wa Mungu wa saa hii, baadaye mtu alichukua simu akapigia polisi, kuja kamata hawa, kuja kamata hawa. Kwa nini? Ile injili ambayo anakusudia asikie sio hiyo, ni ya kweli lakini hapendi. Na ndio Biblia inasema watu siku za mwisho hawatapenda kweli, watapenda uongo. Mahali ambapo watu wanadanganywa pamejaa papa, hata huwezi ona kiti, huwezi pata. Mahali kuna udanganyo tu, urongo. Nataka nikwambie hautapata nafasi. Sasa mimi nataka niwaambie hivi ya kwamba zamani hizo wakati Nuhu anahubiri, kama ungetokelezea uanze kuambia watu panda mbegu, rika baba ushinde, ungehubiri tu watu wangejaa, lakini hauna ujumbe wa wakati. Maana ujumbe wa wakati ulikuwa igieni safina, igieni safina. Na wewe huku uko na maspika, hallelujah, please God, somebody say kacha. Unahubiri hizo zako huku. Pokea makonteina kutoka China, hallelujah, liba baba ushinde. Watajaa tu hapo, kwa sababu mtu wako na shida, anataka akuwe na gari, anataka akuwe na yani utajiri. Unataka kuniambia tukiwa na gari zote tutatoa wapi parking? Zitakuwa zinasimama wapi hizo gari? Hatuwezi kuwa na gari zote. Na tangu jadi ama wakati wana wa Israeli ambao tunasema ni kabila ya Mungu ama ni watu Mungu aliwachagua, aliwaambia hakutakosa maskini kwenu, watakuwepo. Na Mungu ameweka sheria Ya tajiri na maskini watakaaje? Mungu ameweka. Ingawa leo watu wamekataa kufuata hiyo sheria. Maana kama watu wangekuwa wanafuata Biblia, hakuna maskini angeenda bila kiatu wakati kuna tajiri ana manyumba ya ngorofa. Wala hakuna mtu angekuja kuchotwa vitu zao ati kwa sababu alikopa. Mungu alikuwa ameweka sheria ya kwamba kama wewe ni maskini na wewe ni tajiri, maskini akija kwako akukopeshe, akukope, Mungu anasema umkopeshe bila riba na umkopeshe ili ambaye hautaenda kumdai. Si ati ya kwamba umkopeshe alafu uende ukamdai. Hapana. Mungu anasema umkopeshe ili ambaye hautaenda kumdai kama umempea tu. Kwa hivyo kama watu wangekuwa wamekaa maskini na matajiri kama Biblia inavyoandika sheria yake, tungekuwa tunakaa vizuri. Lakini leo maskini wa leo wa kanisani wanaenda kutolewa pepo, kwa sababu ana maskini ana pepo. Kanisani imekuwa ni mahali ya kutoa pepo. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Ukienda tu uko na shida yako, oh, unaona umelemewa na mambo fulani fulani, ukienda tu ukatabiriwe kwa hiyo makanisa hiyo, unaambiwa fulani wa fulani hitajika wasikie sahihi, sio huo ambao unasikika. Mimi sisemi ya kwamba ninahubiri leo. Tukiitwa wahubiri ambao wanaweza kutoa ujumbe watu wasisimuke, pengine hata mimi sina nafasi hapo, sina nafasi. Maana kuna watu ambao wakishika microphone hii, ile maneno watatoa yamewekwa kashubari na roiko zote. Wacha nikwambie, watu wote wanasema ndio sasa leo. Lakini watu ambao wanahubiri ujumbe wa wakati leo, kuna ujumbe wa wakati ambao watu wanahitajika kusikia, na ninataka niusome. Haya sasa usikie, nitausoma kwa Biblia, alafu nitakuwa ninaweka changamoto. Kama wewe ni msomi wa maandiko ama kuna mtu unaamini ya kwamba ni msomi, nataka umpelekee hii changamoto, umwambie hii ni nini. Naomba unisaidie Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6, tutapiga mpaka mstari wa 9. Wewe kuwa makini Biblia ikisomwa. Aya, soma.
Inasema hivi 14:6.
Ehe. Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Simama hapo. Kumbe huyu malaika anahubiri. Kwa hivyo hili jina malaika ni mfano tu, lakini kumbe ni ujumbe unaopelekwa. Nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, sio injili ya panda mbegu, injili ya milele. Anahubiri nini?
awahubiri hao wakao juu ya nchi
Mahubiri yake si ya kabila fulani. Maana leo ukiingia huku ndani huku utapata kanisa ya Wakikuyu tu, hakuna mtu mwingine. Hata kuhubiri Kikuyu, kuimba Kikuyu, ni ya Wakikuyu tu. Hiyo injili yao haina mtu mwingine. Wewe enda uchunguze, ama uende kwa mahali tu utapata ya kwamba kuna watu ambao wanahubiriana wao kwa wao tu hapo. Lakini hapa ujumbe ambao unahubiriwa na huyu malaika ni ujumbe wa milele, tena anahubiria hao wakaao juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Taifa zote zinahusishwa, kabila zote na lugha zote na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
watu wamche Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Tupe habari, msujudieni yeye
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
na nini? Huyo ni malaika wa kwanza, umesikia ujumbe aliye nao. Haya, twende.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
nini? Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa.
maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washarati wake.
Hey, kumbe kuna ujumbe mwingine watu wanahitajika wahubiriwe dunia mzima. Waambiwe Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, mji ule mkubwa uliowanywesha mataifa yote mfinyo wa nini?
Ya ghadhabu ya washarati wake.
Ya mfinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa mimi nataka niwaulize, tangu uzaliwe mpaka umefika saa hii, umewahi kuambiwa hii Babeli imeanguka, ambaye mataifa yote wamekunywa ghadhabu ya uasherati wake? Umewaibiwa?
Tena inasemekana hakuna taifa haijakunywa usherati huu. Kenya imekunywa, Tanzania imekunywa, Marekani imekunywa, dunia yote imehusishwa, wote wamelewa usherati wa hii Babeli. Sasa nafikiri hapo umeanza kujiuliza na ndio nini hiyo? Sasa kinyi kinafanya uulize ndio nini hiyo ni kwa sababu umepewa chakula kimeganda, hujahubiriwa mahubiri ya wakati. Malaika wa kwanza amesema anaijiri, pili amesema Babeli imeanguka, Babeli imeanguka. Watatu,
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
malaika mwingine watatu akafuata akisemaje?
kwa sauti kuu, mtu awe yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
Aha, mtu awaye yoyote wakimsujudia huyo mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
ndiyo ndiyo iliyo pasipo. Sikiliza msikilizaji wangu, hapa kuna ujumbe ambao una malaika watatu anawaambia hawa wachezaji wote wako kwa hii kiwanja, msimusujudie huyo mnyama na msimusujudie sanamu yake na msikubali kupata chapa yake, maana mkifanya hiyo mambo matatu mtakunywa katika ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanafaa kuonywa, mnyama huyo msimsujudie, sanamu yake msisujudie, na msipokee chapa yake. Sasa leo watu ambao wanacheza mpira hapa, ukiwauliza huyo mnyama ni nani, hawajui. Sanamu yake ni nini, hawajui. Chapa yake ni nini, hawajui. Sasa unakuwaje nawe mahubiri ambaye hajakwambia hiyo? Epukana na huyu, epukana na sanamu yake, epukana na chapa yake. Hapo tumeona malaika wangapi? Nataka nione kama mnasikiliza. Tumeona malaika wangapi? Malaika wangapi? Si ni malaika watatu. Wa kwanza ana injili ya milele, wa pili anasema Babeli imeanguka, na watatu anasema msisujudie mnyama na msikubali kusujudia sanamu yake na msipokee chapa yake. Naye Yesu anasemaje? 24:37 kitabu cha Mathayo. Yesu anakuja anasema kumbe ujumbe huu ambao ni wa malaika watatu unafananishwa na ujumbe wa Nuhu. Sasa nitakuja nikuonyeshe mahubiri ya Nuhu yanafananaje na hawa malaika watatu. Soma andiko.
Inasema hivi 24, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Ehe. Ndio. Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu.
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kumbe wakati Yesu anapokaribia kurudi, watu watakuwa wanahubiriwa kama vile Nuhu alivyohubiri. Nuhu alikuwa anahubiri watu waingie safina. Sasa wacha tuogelee, tuangalie safina hii ya Nuhu yenye watu walikuwa wanaingia ilikuwa safina ya namna gani? Kwa sababu hapa tuna malaika watatu na tunaambiwa ni kama wakati wa Nuhu. Nisaidie, kitabu kinaitwa 6 mstari wa 7 Mwanzo. Soma tusikie. Aha, na ukue gangari. Hii nikikuacha kidogo tu utabaki kuchanganyikiwa. Lakini ukifuatana mimi nikikuja kuingia hapa ndio utashangaa. Utashindwa ni dunia imeisha saa hii ama ni kitu gani? Maana hata corona yenye inawasumbua nitawatolea hapa. Na hakuna mhubiri amewahi kuambia hii. Wote wakiambiwa na Uhuru msiende kanisa wanasema ndio. Endeni lisaa moja ndio. Ububu. Kama wangekuwa wanajua nini kinaendelea wangejua sio corona, lakini kuna jambo ingine inaitwa agenda fiche. Hidden agenda ambayo iko kwa jambo hili inaitwa corona. Mimi naulizaga simu siku moja niweke kwa hizi hii vitu Uhuru apelekewe aniambie kuja apate vitu ambaye hajawahi sikia hata yeye mwenyewe. Na kama nitamwambia, na unajua kwa sababu yeye amehusika kwa hiyo mikutano, nitamtolea kwa Biblia hiyo mikutano na nimwambie, si president umeenda kwa hii mkutano, si uliambiwa hivi na hivi na hivi, ni kwa sababu ya utabiri huu. Sasa sikiliza, haya soma maandiko.
6:7, kitabu ni cha Mwanzo.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu.
Inasemaje? Bwana akasema. Soma 9.
9 inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Ndio. Kuna hebu soma 6.
6
6 6 7 6 6 7.
6:7. Bwana akagairi kwa kuwa
Ndio.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ndio. Ehe.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
Ndio. Ndio. Nataka mahali Nuhu anaambiwa atajenga safina inakaa namna gani? Hebu teremka hapo tafuta. Katika 6 hebu 17. Hey, Nuhu anaambiwa ujifanyie sanamu ya mtu wa mfije. Fanya na dirisha.
6:16.
Ehe, soma.
Uifanye safina acha tuanzie 15.
Anzia 15.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje,
Ehe. Ujifanyie safina ya mtu wa mfije.
fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Ehe. Kwa nini? Twende.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina,
Ehe. Mikono 300 urefu wa safina,
mikono 50 upande wake,
mikono 50 upana wake.
na mikono 30 kwenda juu wake.
Ehe.
Uifanye safina mwangaza ukaumalize
Na uwekee hiyo safina mwangaza. Twende.
juu kiasi cha mkono umoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake.
Ehe. Twende.
Ukaifanye dari tatu,
Ukaifanyie hiyo safina dari tatu, ya chini, ya pili.
ya chini, ya pili na ya tatu.
Unaona, safina yenyewe ilikuwa na ghorofa tatu, na ndio iliokoa watu wangapi? Watu wanane. Na ujumbe wa saa hii ni ujumbe wa malaika wangapi? Habari zenu, tunaelewana? Kwa ujumbe wa saa hii malaika wangapi? Ujumbe wa Nuhu ulikuwa ujumbe wa safina ya ghorofa ngapi? Tatu. Sasa ujumbe wa saa hii ambao tunaambiwa, kitu ya kwanza tumche Mungu, ya pili Babeli imeanguka tutoke, ya tatu tusiinamie sanamu ya mnyama wala mnyama mwenyewe, na tusipokee chapa yake. Swali inakuja sasa, hii Babeli ambayo imeitwa mji ule mkubwa ambaye mataifa yote wamekunywa usherati wake ni Babeli gani? Kuna mtu anaweza kuwa ana habari hiyo? Ndani ya Biblia kuna Babeli tatu. Babeli ya kwanza inapatikana Mwanzo 10. Inaitwa Babeli ya nani? Ya Nimrod. Babeli ya Nimrod. Wakati walikuwa wanajenga ile mnara, ile nyumba ilikuwa inajengwa iende iende juu, Mungu akasema tunashuka tuwaharibie lugha. Inaitwa Babeli kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Yaani Mungu alikuja akaharibu lugha. Mtu ambaye walikuwa wanaelewana lugha wakawa hapa hawaelewani. Unajua, kwa mfano mimi ni Mkikuyu na Mjaluo akisema alikanye, mimi nitamuuliza kufanya nini? Kwa sababu nasikia amesema ameenda mahali kunaitwa Kanye. Kulingana na Kikuyu kusema alikanye ni kusema ameenda Kanye. Unaona eh? Sasa hao watu wakati walipokuwa wanajenga mnara huu wakaharibiwa lugha. Mtu akiitisha nyundo analetewa dasi. Yaani unaona, ikaharibika, ikaharibiwa lugha, ndio ikaitwa nini? Babeli. Kwa hivyo Babeli maana yake nini? Kuchanganyikiwa. Sasa mahali ambapo kuna confusion kunaitwaje? Kunaitwa Babeli. Babeli ndio hiyo ya kwanza. Babeli ingine ya Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa anatawala mahali kunaitwaje? Babylon. Na Babeli ya tatu sasa ambaye watu wanaambiwa watoke saa hii inapatikana wapi? Inaitwa spiritual Babylon ama Babeli ya kiroho. 17:3 Ufunuo wa Yohana. Sasa mnakasha unaanza sasa. Sasa ndio tumeingia penyewe. Mahali kuna raha na uodo kabisa ni hapo sasa. Lakini ukimuuliza uori, ndio nini hiyo? Anakuambia repent. Ukimwambia kanyari, ni nini hiyo Babeli? Panda mbegu. Weka maji kwa glass na usibishabishane na mimi. Haya, soma andiko.
Inasema, akanichukua katika roho
Ehe. Akanichukua katika roho hata Jangwani.
hata jangwani, Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ehe. Mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, na amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani
amepambwa kwa dhahabu. Si masikini mwanamke huyu, mwanamke huyu ni tajiri, anavaa dhahabu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani.
na lulu.
Ndio,
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya washarati wake.
Ya ndio,
Na katika kipaji cha uso wake
na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa rasili.
Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Rudia tena, rudia tena. Aha, na nini? Basi spiritual Babylon ni huyu mwanamke ambaye anabebwa na mnyama mwekundu mwenye vichwa 7. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni watu wangapi ambao wameenda kanisa tangu wazaliwe wakaambiwa huyu mwanamke ni nani? Bora unajua hivi. Mkono juu hivi, usiogope. Ulienda kwa kanisa ukaambiwa Babeli hii ndio hii. Sasa kwa sababu Mungu si umeona tumesoma Biblia, si iko hivi tu. Kuna tofauti. Vile Biblia imesomwa ndio hii picha. Si ni hivyo? Sasa sisi tumechora vile Biblia imesema, na kwa sababu ni unabii, kwanza tunafunga mlango akina Kanyari, akina Wori, akina Ng'ang'a, tunafunga mlango ka Petero wa pili 1:21. Huo mlango tumefunga. Tumefunga hapo, ukuji na ujanja yako. Ujanja yako potelea mbali. Sikia hapo mlango ikifungwa.
Inasema hivi, Petero wa pili 1:21.
Ndio. Anzia 20.
Inasema hivi mstari wake wa 20.
Ehe.
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio hiyo mlango umefungwa. Hakuna unabii kwa Biblia utatafsiriwa vile unataka wewe. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Hakuna hata ukuje tu utakae, unajua huyu mwanamke sijui anaitwa Babeli, sijui yeye ni nani, ni shetani, huyo mwenyewe ni shetani. Potelea habari na mahubiri yako. Unataka kuniambia Mungu atuandikie Biblia, atuandikie mambo ya namna hii, alafu kila mtu atafsiri vile anataka yeye? Na ndio unaona makanisa ni mengi kuliko mikate kwa sababu ya kutafsiri Biblia. Kama watu hawangetafsiri Biblia, kanisa ingekuwa moja yenye imani moja. Lakini kwa sababu wewe unasoma andiko unafunga kireba, unasoma andiko unaandika kanisa yako KBA, alafu unaweka sign post yako na mke wako. Wewe uone hiyo ni duka ya mtu, hiyo ni business. Ndio unaona mwenyewe ameweka picha ya na ya mke wa hiyo ni duka yake. Sasa wewe na Biblia yako, wewe ni stock. Kukurukuru na ameenda kanisa na wewe ni stock. Unajua juzi mtu anaitwa Ng'ang'a. Ng'ang'a alisema mmekuja kwa hii kanisa yangu na matabara. Nataka nimwambie mtu yeyote ambaye hata mheshimu mke wangu aende amugue yake atoe kwa hii yangu. Alafu akasema ya kwamba nitazifunga hizo kiosk. Nitafunga. Nitazifunga zote nibaki na hii ya Nairobi.
Supermarket.
Sasa kama hizo zingine ni kiosk, ya Nairobi ni supermarket. Eh? Unaona eh? Lakini sasa kuna watu ambao sasa ujumbe kama huu hawawezi wakavumilia kuusikia kwa sababu ndani yao wamerogwa na kitu inaitwa nini? Uogo. Wao wanapenda uogo kuliko kweli. Unasikia anasema sasa anahubiri makanisa.
Kwa nini asihubiri Yesu? Yesu anahubiriwa na formula gani? Formula gani ya kuhubiri Yesu? Kama kuna mtu saa hii ahubiri makanisa ni ya uongo 99%, anaitwa false prophet. Wewe niambie saa hii afufuke Yohana. Yohana Mbatizaji leo afufuke. Unataka kuniambia watapita moja na Owuor? Unataka kuniambia watapita pamoja na Ng'ang'a? Nataka nikuambie atawanyorosha ile hujawahi ona. Atamalizia kuwekwa jela tu na Uhuru. Uhuru ndiye atamweka jela, si mwingine. Lakini Uhuru huyo huyo ambaye atamweka Yohana Mbatizaji jela ndiye anampea Owuor, anampea security ya GSU. Unajua kwa nini anampea Owuor security ya GSU? Kwa sababu Owuor hawezi kutaja dhambi ya serikali yake. Owuor atakuja atazunguka huku, repent, repent, repent. Sasa unatuambia tu repent, si utaje dhambi yenyewe tu repent ni gani? Kwa nini usitaje kwa jina? Yohana alitaja dhambi ya mfalme na alikuwa anataja dhambi za watu. Nyinyi mmetenda hii, tubuni, aminini, mubatizwe. Serikali wewe ndio unaona alimfunga Herode, alimfunga Yohana kwa sababu alikuwa na mke wa wenyewe na akaambiwa hii ni dhambi, tubu, rudisha mke wa mtu wewe mwenyewe. Sasa tunapokuja katika unabii huu, manabii wa leo wamefungiwa mpaka, wameambiwa jameni, Biblia haitafsiri vile mnataka, Biblia ndio itajitafsiri. Mungu aliongea na manabii akatumia nini? Hosea 12:10. Mungu anasema nilitumia mifano. Sasa nawauliza hivi, tukienda kwa misitu yote tutaona mnyama kama huyu? Wey, tuone mnyama anakaa kama chui, ako na pembe 10, ako na vichwa 7 na anabeba mwanamke. Utaona wapi? Sasa usifikirie huyu ni mnyama na usifikirie yule ni mwanamke. Inaitwa Injili ya Mungu inayeokoa, lakini kwa mfano. Imetumiwa mfano. Soma andiko.
Tena nimenena na hao manabii,
Tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
na mimi Mungu nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Hii yote ni Biblia, hii yote hii. Lakini Mungu ametumia mifano. Sasa watu wametokelezea, wamepotelea hii, wakaenda pada bego. Praise God. Lika baba ushinde. Shabarabaras. Uri baba baba. Wamekataa hii. Wamekataa. Hata leo hii utakapohubiri hii, hakuna watu wengi watakaosimama. Sasa kwa sababu ni mifano, Mungu ndiye mwenyewe atakayetuambia mifano yenyewe ina maana gani. Kwanza Mungu anasema niliona mwanamke amebebwa na mnyama. Sasa hapa ndio nataka nikutolea corona. Hapa nakutolea corona bure, sitakulipisha. Nitakutolea corona hapa nikuonyeshe kwa nini mnavaa barakoa. Sasa muambiwe imeisha. Itaenda sana. Itafika mahali ambapo wanataka ifike waseme imeisha. Haya, soma kitabu kinaitwa Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Tunataka kujua mnyama ni mfano wa nini. Danieli 7 mstari wa kwanza, soma.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Hey. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Danieli aliona ndoto
Danieli aliota ndoto.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Hey.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akasemaje? Aha.
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilifanyaje? Zilifuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Danieli anasema aliona wanyama wanne wakitoka baharini. Utasoma kwa wakati wako. Kile ambayo tunajua ni wanyama wangapi? Wanne. Wa kwanza kama simba, ana mabawa ya tai. Wa pili kama dubu, Watatu kama chui na ana vichwa vinne na mabawa manne. Wanne alikuwa mnyama wa kutisha mwenye meno ya chuma makubwa sana, na alikuwa na pembe 10. Danieli akaangalia sana, pembe nyingine ndogo ikatokea ikang'oa pembe tatu, na pembe tatu zilizong'olewa zikaenda kabisa, hazikuwahi kuonekana tena, zikabaki 7. Na hii wakati ilipotokea hii dogo, ikawa kazi yake ni kumtukana Mungu. Sasa tunasema oh, huyu aliona mnyama amebebwa na anabeba mwanamke. Kumbe naye Danieli pia aliona wanyama wanne. Danieli kumbe aliona wanyama wanne. Wanyama hawa wanne Danieli Mungu alikuambia ni mfano wa nini? Danieli 7:17.
Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Hey. Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne
wanne.
watakaotokea duniani.
Oh, tayari jibu tumepewa na Mungu. Kumbe hawa si wanyama hawa. Hizi zinaitwa falme atakayetawala dunia. Lakini Danieli anatuambia hivi zitakuwa nne, na kwa sababu tumesoma Ufunuo wa Yohana, si imefunga Biblia. Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana itakuwa inazungumzia mnyama wa nne. Zia wanyama wanne tangu wakati wake. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, anaitwa Babeli. Nebukadneza alikuwa anatawala. Mnyama wa pili aliyefuata Babeli anaitwa Medo Persia, Wamedi na Wajemi. Watatu aliyefuata Wamedi na Wajemi anaitwa Greek ama Uyunani. Wanne ambaye ni mnyama wa kutisha mwenye pembe 10 na meno ya chuma anakula watu, anaitwa Roman Empire ama anaitwa utawala wa Kirumi. Na sasa kama huu ni utawala wa Kirumi, basi ndio huu. Huu ni utawala wa Roma unayebeba mwanamke. Sasa tushajua mwanamke, tushajua mnyama ni nini? Ni ufalme. Huu ni ufalme gani? Huu ni ufalme gani? Unaitwaje ufalme huu? Roman, Rome, si ndio? Si ni Biblia imesema Rome. Sasa kwa sababu hii ni Rome inabeba mwanamke. Sasa Roma inabeba mwanamke gani? Mwanamke ni mfano wa nini? Sasa hapa ndio inaitagwa Panadol. Hapa ndio utasikia umedugwa shindano ya futi 5. Hapo sasa tunaingia, utasikia kama utakufa leo. Haya, soma. Soma andiko linaitwa Waefeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase.
Enyi waume, twende tupe habari, tupe habari. Kwa hivyo Mungu anasema wanaume wapende wake zao kupitia kwa Paulo, lakini main agenda ama kitu ambaye Paulo anazungumzia ni wanaume hawa wamekaa hapa kwa hii nyasi. Soma 32.
Inasema hivi, siri
Hey, siri hiyo.
hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Aha. Na kumbe Mungu anapozungumzia mume apende mke wake, ni kanisa, ni mwanamke na mume ni Kristo. Ndio nasikia Yesu anakuja kufanya harusi. Kuna harusi ya mwanakondoo, anakuja kuoa mkewe. Mkewe ni church. Kwa hivyo kanisa linafananishwa na mwanamke, naye Yesu anafananishwa na nani? Na mume. Ndio Isaya anaandika katika Isaya 4, anasema wanawake 7 watamwendea mume mmoja wakisema, tunaomba tuitanishwe na wewe, chakula chetu tutatumia, nguo zetu tutatumia, lakini tunataka tu jina utuondolee aibu. Sasa ndio saa hii watu ambaye makanisa inataka itwe makanisa ya Kristo, lakini kufuata ya Kristo hawataki. Ndio na saa hii utaona watu ambao wanawake wakienda kanisani wanaenda na miniskirt imefika hapa. Wanaenda kanisani wamevaa mapambo makubwa hivi, kong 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 kong. Anaenda nakaa kanisani, yeye ndiye anatoka zakajigi na mhubiri hapo ni kuhubiri hallelujah praise God. Na mapaja huku ya mwanamke inaonekana. Wanataka kuniambia huyo pastor ataona hii mapaja aseme hallelujah?
Baadaye namalizia mtoto kuzaliwa anafanana pasta, tu vitu tu tunafanyika Na dhambi hiyo ya hadharani yenye inafanyika hadharani hawataji hiyo, yani usafi wa Kristo hawataki, lakini wanataka waitwe kanisa la nani? La Kristo. Kwa hivyo kanisa ni mfano wa mwanamke na mnyama ni mfano wa.
Mwanamke mfalme
Sasa naomba, huu ni utawala gani?
Roma.
Roma ina nini?
Kanisa.
Sasa tusitaje, maana tuko live, tusipelekwe jela. Tunataka tutumie Biblia na tutumie Google. Wakipeleka jela wapeleke Biblia na Google, sisi watu wache. 17:9 Ufunuo. Hii Biblia itatoa hii ni kanisa gani hii? Na hii kanisa ndio tulipata inaitwa Babe. Haya, haleluya.
Inasema hivi katika 17:9 kitabu ni cha Ufunuo.
Aha. Ndio.
Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 9.
Inasemaje?
Inasema hapo ndipo penye, inasema hapo ndipo penye hekima, hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Hey. Hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Oh, kumbe hizi vichwa saba ni mahali mwanamke huyu anakaa. Kuna milima ngapi?
Saba.
Kuna milima ngapi?
Saba.
Saba, seven hills zinazunguka hapo. Sasa chukua Google, chukua simu yako, enda kwa Google, andika tu city with seven hills, kama vile Biblia imesema. Itoe huyu mwanamke nani saa hii? Eh? Andika city with seven hills. Biblia imesema mahali mwanamke huyu anakaa kuna milima saba. History na Biblia zinapelekana shada na pete. Maana Biblia ilitabiri, history inatimiza. Na hiyo ndio najua Biblia ni kweli. Kwa maana kile Biblia ilisema kinatimia. Biblia ilisema wakati Roma itakuja, itakuwa inabeba mwanamke, na mwanamke tumejua ni kanisa, na atakuwa amezungukwa na milima saba. Sasa soma, andika hiyo city with seven hills. Andika utotolee jibu. Sasa tunasema wale wanataka kwenda polisi, call polisi. Ita polisi. Call polisi. Unajua watu hawapendi ukweli kwa sababu mtu amezaliwa kwa dini ya uongo ambaye Mungu anaiweka hadharani ni ya uongo, hataki isemwe ni ya uongo. Tutasema hata kama ni risasi, hata kama ni kufungwa tufungwe. Soma. Anasema ni nini?
Jibu yake ni Roma, mwalimu.
Inaitwaje?
Roma.
Inaitwa Rome. Maana hapo najua ni Kiingereza. Wanasema ni Rome. Kwa hivyo kama ni Rome, basi huyu mwanamke ambaye tumepata ni kanisa, bali inaitwa kanisa ya Roma. Kanisa ya nani? Lakini wacha niwaambie ndugu zangu, hii hautaabiwa na watu wenye wanapenda uende mbinguni. Wale watakaokuwa wanahubiri hawatasema hii, kwa sababu kwanza wana kitu inaitwa umoja wa makanisa, na kiongozi wa hapa ndiye mkubwa wao. Sasa watasema aje? Haya, sasa nataka niwaambie, nataka kupasua barika. Nataka kupasua barika. Sasa korona imetoka hapo. Unaona mahali korona imetoka? Ni hapo. Na wakati natoka hapa, hapa unaona hapa ndio hapa. Unaona kwa Danieli mnyama wa nne, hapa kuna kaserikali, unaona kuna kapebe kadogo kalitokea. Kapebe haka kadogo kwa mujibu wa Danieli 7:23 hadi 24 kanaitwa kaserikali kadogo ka Europa. Kaserikali kadogo ka Europa ni kagani kama sio Vatican? Vatican ndio kaserikali kadogo ka Europa. Sasa haka kaserikali kadogo ka Europa kanaitwa Vatican. Na mimi naomba mtu mwenye atani challenge kwa kile nahubiri. Kama unakataa ukatae kwa hoja. Sikusema unajua huyu mtu anahubiri makanisa na una kusema, si ukuje na hoja. Ulalamike tu bure. Mtu mwenye anajiamini ni mwenye ako na hoja. Unasema hiyo ni uongo, ukweli ni hii. Sasa mimi naonekana nadanganya kuliko useme sitaki. Na una ukweli wa kusema, unakataa tu kwa sababu ni ukweli huja utaki. Sasa hapa kwenye kaserikali yaka kadogo Kanashikilia pande mbili, kanashikilia dini na kanashikilia serikali. Kiongozi wa Umoja wa Mataifa yote, chairman wa UN anaitwa nani? Wakati kunakaa mkutano wa UN, nani anakalia kiti ya chairman? Ni kiongozi wa hapa, anaitwa Pope, na ni kiongozi wa kanisa hii. Kwa hivyo yeye anakaa na pande mbili, anakaa akiwa bishop na akawa na anakuwa mfalme wa dunia mzima. Uhuru akiingia huyu mfalme wa hapa aingie Kenya, Uhuru anakuwa MCA mara moja. Wewe kumbuka siku alikuja, kama mlikumbuka Uhuru. Tena uangalie security yake yenye inamulinda ni security ya dunia, maana dunia inalinda kiongozi wao. Watu wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Chukua mkono juu kama tuko pamoja, sijakuacha nyuma. Mungu awabariki brother zangu. Sasa wakati anaingia mfalme wa dunia, akiingia kwa nchi yoyote, lazima nchi hiyo kwanza iwe imetangaziwa, tena ikuwe imefungwa kila mahali. Analindwa chini ya bahari, angani, nchi kavu, wanalinda mfalme wa dunia. Tena kwa sababu yake ka nchi ni kadogo kanaitwa Vatican, yeye anakuwa ni bishop na tena anakuwa yeye ni rais wa Vatican. Anashikilia rais wa Vatican na anashikilia bishop wa kanisa la huko. Lakini wewe katika mambo yako yote, katika utafiti wako wote, naomba uniambie ni mtu gani ama ni kiongozi gani wa kanisa anaweza kuagua gwaride la jeshi? Nionyeshe mmoja kama sio huyo hapo. Akija Kenya, gwaride ya jeshi anahitajika aikwague gwaride ya jeshi, maana ni mfalme wa dunia. Na sasa kwa sababu ni mfalme wa dunia, Biblia inasema wanashikana wakiwa wawili. Yeye ako na mtu wa mkono, mtu wa mkono ambaye anashikana na huyu anaitwa Marekani, Amerika. Sitazungumzia Marekani kwa saa hii, maana imeandikwa kwa Biblia Marekani. Nitazungumzia Europa na kanisa yake. Hapa sasa wanahitajika wawaongoze. Kumbuka president wetu aliendaga kwa mkutano wa G7. Alipoenda alikuja na kitu inaitwa huduma namba. Tukaambiwa chukueni huduma namba, sijui mtapewa kitu fulani. Sasa mtakuwa mnaenda nako. Kako wapi? Ako kitu tuliambiwa. Kako wapi? Si tuliambiwa tutapewa kakadi. Baada ya kutumia kitambulisho tutakuwa tunatumia hako. Haya, kako wapi? Tulipewa. Na alikuwa ametoka wapi? Huko. Sasa lazima nyinyi nyote muingie kwenye nyugu moja ndio waweze kuwatawala. Sasa baada ya kuwatawala, wanahitaji walete sheria moja iongoze dunia mzima ya kidini. Sasa serikali hii kwa sababu inataka ilete sheria moja ya kidini, ndio wakaenda wakapaga, wakajua corona ikija worldwide. Unajua, acha nikwambie siri kitu moja ya corona, kama uko na common sense utajua kuna hidden agenda. Kama uko na common sense. Corona tulisikia iko China, si ndio? Raisi kile ambaye kilikuwa rahisi ya kuzuia tusiwe na corona, kwa sababu haingekuja na bodaboda. Corona haigetufikia na motorbike. Lazima corona ingekuja na ndege. Kwa hivyo kitu ambaye ingekuwa rahisi yetu sisi tusipate corona ni kusema corona iko China, corona iko huko nchi za nje, Sisi tumefuga kwetu, hakuna ndege kuingia mpaka tutakaposikia corona imeisha. Ya pili, kama lazima hizo ndege zikuje, watakuwa wanakuja tena wanaenda mahali pembeni siku 14 ndio waingie kwetu sisi. Hiyo hatungepata corona. Sasa corona wakati ilipokuja ikaingia, kitu ambayo ilikuwa ni kitu inaitwa lockdown. Sasa hii lockdown ina hidden agenda gani? Uchumi utakapo wa ulimwengu mzima, mtaongea kwa sauti moja.
Kutaitwa mkutano moja wa dunia mzima, na wakati huo mkutano utakapoitwa, watakapokaa wataleta maneno hapa kwa meza. Uchumi umeanguka, tunahitajika tuinue uchumi. Ehe. Tukiangalia tuko na siku 7 kwa wiki, lakini tunapoteza siku 3, tunabaki na 4. Kivipi? Kuna watu wanaenda kanisani Saturday, kuna watu wanaenda Friday, hawafanyi kazi. Hawa wengine Saturday inapotea, hawa wengine Sunday inapotea. Kwa hivyo tunabaki na siku ngapi za kazi? 4. Sawa? Tuko pamoja? Watu wangapi ambao wako tuko pamoja? Zinabaki siku ngapi? 4. 3 zinapotea. Kwa hivyo watakuja waseme ni vizuri tuweke sheria ya kwamba tuwe na siku moja watu wote wafanye ibada siku hiyo moja, na lazima hiyo siku moja tuipigie kura zote. Wewe unaona kama ni gani itapita? Gani ambayo iko na watu wengi? Ni Saturday? Ni Friday? Ni gani? Sunday ndio itapita. Na wakati itakapopita itapitishwa sheria inaitwa Sunday law. Wacha niwaambie. Unajua watu wanaonaga tu Sunday. Sunday ukijua kile kiko kwenye Sunday utashangaa katika mambo ya kiroho. Si kimwili, unajua watu wanaonaga tu hiyo. Sasa hapa walikuja hapa, ukumbuke tumeambiwa ni Babeli. Tumeambiwa hivyo. Tukaambiwa mnyama huyu ni wapi? Ni Roma. Kwa hivyo Rome kupitia kwa kiongozi wake ambaye tumepata na kaa Vatican, wanataka tumsujudie. Na sasa vile tunamsujudia, ako na sanamu yake. Ako na nini? Sanamu yake. Sasa mimi nataka tufanye hivi. Tusiongee kwa porojo. Tuongee kwa fact. Na kama wewe utakuwa na jambo lingine mbadala ambaye ni kinyume na hiyo, basi wewe mwenyewe utakuja useme si hivyo. Mimi hapa nimebeba ushahidi wangu. Ninaenda kumaliza, msichoke. Hata ilikuwa ni vile masaa kuna hii vitabu, ile kazi ingefanya hapa ungeshangaa. Sasa hapa niko na kitabu ambaye siwezi nikakuuzia hata ukitaka. Kwa sababu kitabu hiki wamekimaliza kukiuza kwa sababu kina mambo kinafichua yenye ulimwengu unahitajika ujue, na kitabu hiki kinaweka wazi. Kinaitwa History, A World Society History. Hapa kama tungekuwa na masaa tungekuja tutoe hapa. Mungu anasema watabadilisha sheria na watabadilisha majira. Kwanza majira saa hii mumebadilishiwa. Nyinyi saa yenu ikiandika moja, mkiambiwa na mtu ni saa ngapi? Na kabisa yako imeandika moja, unaambia mtu ni saa 7. Sasa saa 7 inakujaje ni moja? Si basi waambiwe 1 plus 1 usemage ni 14, kwa sababu kwako wewe 1 ni 7. Wewe huoni hapo kuna kitu ambaye ni kitu fiche kwa hiyo masaa moja inakuwaje 7? Kwa nini saa yako isiandike moja useme ni saa moja? Kwa nini useme ni 7? Baadaye unakuja unaambiwa atuende ukaruke mwaka saa 6 usiku, wakati watu wamelala, wewe nawe ndio unaenda kuruka mwaka. Huyo ni mwaka wa nani? Wa Mungu. Mungu anaenda, watu wake wanaenda kuruka mwaka usiku. Mungu saa yake ama siku yake inaisha jioni, jua likitua hivyo siku yake imeisha na inaanza ingine. Usiku watu wa Mungu wamelala, lakini huyu alibadilisha akaleta siku inaanza saa 6 ya usiku. Alibadilisha kama vile Mungu alivyosema. Ni muda sina, ningekutolea hata sita sita tu hapo kwa hiyo masaa. Naona sitaki kula muda wenu sana. Sasa akabadilisha sheria. Sheria ndio abadilishe, hata badilisha kiserikali, lazima afungue kanisa. Atabadilisha sheria. Sheria yenye alibadilisha ni sheria ya ibada. Vita ya Mungu na shetani ni ibada. Kwa hivyo sheria ambayo ilibadilishwa ni ya ibada. Ibada, kuna siku ya ibada inaitwa siku ya Sabato. Fanyeni kazi siku 6 na siku ya 7 msifanye kazi, muwe kwenye ibada. Sasa shetani naye anabadilisha. Kama ningekuwa na muda ndio mngejua. Sasa nisaidie hii kitabu cha history ukurasa wa Na 25. Tuone siku ya ibada mwenye alibadilisha ikawa Sunday ni nani? Soma.
Inasema the church and the Roman emperors
Soma kwenye kichwa. The Church and the Roman Empire. Unaona ni utawala wa Kirumi pamoja na kanisa kama vile Biblia imesema. The Church and the Roman Empire. So unaona? Yaani history iko sawa na Biblia. Ya kwamba hii ni Roma na church. The Church and the Roman Empire.
remained the official residence of the popes
Remain the official residence of the popes
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared
Constantine also declared
Sunday a public holiday,
Sunday a public holiday, a day of rest.
a day of rest for the service of God.
Kwa hivyo mwenye aliweka siku ya Sabato ama siku ya ibada iwe Sunday anaitwa Constantine, emperor wa Kirumi aliyekuwa bishop wa kanisa. Sasa Sunday leo inasimama ikiwa alama ya mnyama, alama ya mfalme huyu, na ndio nimekwambia watakaa na itapita. Wewe endelea tu kusema unajua hawa watu wanahubiri tu siku ya kai. Siku ile utapata adabu tu, si utaenda sana. Wewe ngoja tu. Wewe onaga tu hivyo. Hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa hiyo ndiyo sheria itakayopita na ndio itakuwa alama ya mnyama, alama ya Rome. Ndio hiyo Sunday, na tayari ni yao na itapita. Kama utakuwa mwenye kuchunguza ukweli, ingia kwa bookshop yao, utapata wakisema a Sunday is our mark. Sunday is our mark. Sasa tunakuja hapa, imesema huyu ni Babeli mkuu, mama wa makahaba, ana watoto. Watoto ni watu ni akina nani? Wanaitwa Protestantism. Protestants ni watoto wa Roma. Kama tungekuwa na muda ningewatolea ushahidi kwa nini watakuwa watoto wake. Kuja inakuwa ndio sanamu sasa ya mnyama, na mnyama mwenyewe Rome, sanamu yake Protestant, chapa yake Sunday. If you like it or not, hiyo ndio truth. Lakini sasa wahubiri watakayehubiri hivyo ndio utawatafuta, utawaona. Kuna mtu mwenye swali? Swali sasa. Mtu mwenye swali usiogope, chukua microphone hii. Niulize swali tena, uliza swali mzito. Kuja kosoa yale nimeongea. Mwenye swali? Kama kuna mtu ana swali, karibu. Bora usikuwe umekunywa pombe. Kama umekunywa pombe usikae hapa.
Kapombe kata kukunywa hata niliogopa.
Aya, mpe mic. Habari yako?
Salama sana.
Microphone ni yako. Swali yako gani?
Swali yangu ni aje?
Hey.
Huyu mwanaambia ndio mnyama.
Hey.
Na huyu ndio anatuongoza kwa kanisa.
Chukua microphone. Wanasema utumie microphone.
Mshikie basi aongee.
Mshikie microphone. Mshikie, mweke kwa mdomo Paulo.
Nauliza aje?
Mshikie tu, mshikie tu.
Nauliza aje? Umeniambia huyu ni mnyama.
Huyu mnyama tumepata ni ufalme.
Mnyama. Huyu mama huyu ndio shetani ama ni hawa watu?
Huyu mwanamke ni kanisa la Rome, Roman Catholic Church. Roman Catholic Church ndio huyu mwanamke.
Mimi ni PCA. Mimi ni PCA.
Wewe ni PCA. Sasa wewe ni mtoto wa Catholic. Kanisa ya PCA ni mtoto wa hii. Ndio inaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Yeye ni mama tu. Umewahi kuona Catholic wakifanya crusade? Wale wanafanya ni watoto wake. Sasa PCA ako tu hapa kwa sababu sheria yao unasema kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kwa hivyo vile mama anafundisha ndio binti anafanya. Kwa hivyo mama alileta sheria ya Sunday. Kwa hivyo watoto wake ni wasaa.
Asante.
Kwa hivyo PCA bado ni mtoto wa huyu
Ingine ni nimeenjoy, nimefurahia vile umetuambia hapa, tukajua sasa kumbe hata hakuna haja ya kwenda kanisa.
Paulo. Si kwa sababu sasa kama tutakuja kwenda kanisa, si hivyo. Ile kitu utafanya Usiende kwa hii. Unaona eh? Kwenda kwa hii, hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa. Kwenda kwa hizi, Mungu anawaita watu watoke kwa hizi waingie kwa kanisa yake. Mungu ana kanisa yake. Na kanisa ya Mungu inafananishwa na mwanamke safi katika Ufunuo 12. Kanisa ya Mungu inashika sheria za Mungu na inafuata ukweli wa Mungu. Haitoki nje ya Biblia. Inatumia Biblia kama nuru yao. Kwa hivyo mahali popote ambapo kanisa inatumia sheria za Mungu na haipingi hata moja, hata kama wanaabudu hapa kwa hii chini ya mti huu, ni kanisa la Mungu. Umeelewa? Kwa hivyo kanisa la Mungu lipo, lakini makanisa haya yako chini ya huyu ni makanisa ya uongo ambayo watu waaminifu wa Mungu walio ndani ya hiyo lazima Mungu atawaita na watatoka. Umeelewa?
Asante.
Haya, Mungu akubariki.
Nimefurahia kwa mahubiri yako. Na si ungetuambia wewe ni wa kanisa gani ama wewe una
Mimi ni wa kanisa la Seventh Day Adventist Church SDA.
SDA. Hata kuna moja niko na rafiki yangu hapa ananipelekaga hapa.
Ndaga hapo.
Aenda.
Asante.
Thank you.
Haya, kuna mwingine mwenye swali? Swali yoyote? Swali yoyote? Kama una swali karibu. Na usiogope. Usiogope. Swali yoyote.
Huyo anakuja. Ngoja ni.
Haya, mpe mic.
Halo.
Habari yako?
Mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Morris Waita.
Morris Waita. Swali yako gani Morris?
Si swali. Kitu nataka kusema.
Naam.
Hii yenye unasema ati masaa yetu. Ati sababu ya muda, we tupe neno.
Unajua hawa watu wanataka kucheza mpira.
Hapa tumekeep social distance eh. Hata tunaweza kaa hivi kando kando hivi, tumekeep social distance, we tupe.
Hawa nafikiri wanataka kucheza mpira, pengine tumewaweka.
Hapana, neno la Mungu tupe. Tupe neno la Mungu. Sawa.
Watu wangapi wanasema niendelee?
Endelea kabisa. We, nani anataka aendelee?
Sinaona hawa wanataka kwenda kucheza.
Hapana. We.
Wacha siku nyingine nitarudi tu.
Na ukuage Sunday ukujage.
Nitakuwa nakuja hapa Sunday.
Tuko na
Asante. Mungu awabariki. Kuna mwingine mwenye swali?
Kuna
Haya, jo brother yangu.
Kapteni. Kapteni mwambie
Tubaye poli.
Karibu, karibu brother. Have a seat. Habari yako?
Poa sana.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jambo.
Jambo. Swali yako.
So mimi nimefurahi na mahubiri yako.
Ubarikiwe.
So nataka nikuulize aje, siku ya Sabato ni gani ya wiki?
Siku ya Sabato ni gani ya wiki? Mpe huyo. Nisaidie ku kitabu cha Luka 23:52 mpaka 54. Siku ya Sabato ni Jumamosi. Kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia
23.
52 mpaka 54.
Biblia inasema hivi katika 53.
Inasemaje? Ndio.
Akashusha akauzinga sanda ya kitani,
Ndio, huu ni mwili wa Yesu umesulubiwa. Sasa unafungwa sada ya kitani
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
na ukawekwa katika kaburi, mwili lililokuwa mwambani,
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ehe.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile, hiyo siku ambayo Yesu anaingia kaburini inaitwa siku ya maandalio,
na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ndio inafuata. Hebu mpe maiki. Hii siku ya maandalio ndio Yesu ameingia kaburini, sawa? Na Sabato ndio inafuata. Kwa hivyo sisi tukijua hii siku ya Yesu kufa, hatutakuwa na shida na Sabato, maana tunajua Sabato ndio hiyo ingine inaingia hapo, si ndio? Na ndio inaitwa Good Friday. Ukienda sasa uchukue Biblia ya King James Version, ya Good News, usome kwa hilo andiko, itasema ilikuwa Friday. Kwa hivyo ilikuwa Friday, Yesu akaingia kaburini, Sabato ikafuata, ndio Jumamosi. Kwa hivyo Sabato ni Jumamosi kwa mujibu wa Biblia.
Sasa mimi nataka nikufundishe kitu.
Nifundishe.
Hiyo Jumamosi. Kama kuna mtu anajua mosi.
Mosi ni moja.
Mosi inasimamia nini?
Moja.
Na juma.
Juma moja, Jumapili, Jumatatu, moja.
Ngoja kidogo. Juma. Na nasema hivi, tunaposema juma inakuwa ni siku ama ni wiki nzima? Tukienda kwa hii Kiswahili yako.
Juma ni siku.
Juma, wewe unaitaka siku juma?
Kwanza. Juma ni mutu.
Juma moja inakuwa ni wiki moja. Haikui siku moja. Mosi moja ati Jumamosi haitaigua siku, itaingia juma.
Hiyo bado iko tu hivyo.
Kwa hivyo haitakusaidia.
Sasa na mbona ikaitwa juma moja?
Tunasema hiyo ni Kiswahili eh? Aba inasema mosi ni moja, lakini juma kwa Kiswahili tena ikuji siku, inakuja wiki mzima.
Juma mosi. Moja.
Juma ya kwanza, juma ya pili, juma ya tatu. Kwa mujibu wa Biblia, siku ya kwanza inaitwa Sunday ama siku ya kwanza ya juma, ambaye ndiye Yesu alifufuka. Katika Luka 24 mstari wa kwanza inaitwa siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Hebu soma. Sasa ukitumia Kiswahili utachukua tu mosi. Mosi tu itakusaidia tu ni moja. Lakini ukiweka mjuma sasa unapotea. Maana haitakuwa siku moja, itakuwa juma moja. Unaona? Unajua tukisema juma, ile Jumapili, Jumatatu, Jumanne, hata kwa kalenda yenye tuko nayo, kalenda haitaanza Jumamosi 1, inaanzaga Jumapili 1. Unaona eh? Kwa hivyo tukitumia Kiswahili mosi tuseme ni moja, bado tusikose kutumia hata juma kwa Kiswahili. Kiswahili hakunaga juma ikuwe ni siku kwa Kiswahili, kama unajua Kiswahili. Unaona eh? Soma hiyo.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
Ndio. Unaona, kumbe siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka. Hii siku ya kwanza ilipoanza kupambazuka ndio wanaenda kaburini, wanapata Yesu ameshafufuka siku ya kwanza ya juma ambaye ndiye Sunday. Na wenye kujenga hoja wanajenga wanasema tunaenda kanisani Sunday kwa sababu ndio Yesu alifufuka. Hebu nipe hiyo katika simu. Ukurasa wa 133. 33. Sasa usikilize wakati walipobadilisha, walibadilisha Sabato wakaleta siku ya kwanza ya juma Sunday. Hata wakatai. Hebu soma hiyo katika simu gani?
Katekismu ya maswali na majibu inatokana na katekismu ya Kanisa Katoliki,
Ehe. Haya, soma sasa.
ukurasa wa 133.
Ndio.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika
Ehe. Ndio. Ndio. Alivyo. Twende.
siku ya saba.
Ehe.
Ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ehe. Ndio.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
Hey. Ndio. Ehe. Haya, mpe. Unaona? Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Na mimi nimesoma. Sasa wewe ukisema mosi, nikikuomba andiko una.
Ndio maana nasema aje. Hiyo kitabu yenye umesoma imesema siku ya kwanza ya juma.
Ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni kusema hii juma yote siku yake ya kwanza. Ndio nimekwambia juma ni wiki mzima. Sasa siku ya kwanza ya hiyo juma inaitwa Sunday.
Mbona isikuwe mosi?
Sasa ni Kiswahili sanifu. Wao wamesema siku ya kwanza, na unaweza sema mosi moja ya juma.
Ndio maana nauliza aje, kama umesema juma ni wiki, mbona isikuwe siku ya kwanza ya juma ni mosi? Si ndio hiyo?
Unajua wewe unatumia Kiswahili ambayo inaita mosi ni moja. Wewe nikikwambia bread na wewe aseme mkate, kuna tofauti?
Tofauti hakuna.
Ni lugha tu, si ndio? Mimi nikisema siku ya kwanza na wewe useme juma mosi ya kwanza, kuna tofauti? Mosi ya kwanza, siku ya kwanza, mosi ya kwanza, kuna tofauti?
Hakuna tofauti.
Kwa sababu yote ni moja lakini nasema siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo kuna juma ambayo iko na siku saba, si ndio? Sasa siku yake ya kwanza ni gani?
Mimi najua ni Jumamosi.
Kwewe ndio unajua na Mungu.
Kitabu alisoma wapi?
Mimi sijui kuhusu Mungu juu yeye.
Haya, wewe ulijuaje? Ulijuaje?
Si Direct translation, Jumamosi ni mosi.
Naomba andiko.
Juma.
Mimi nimetoa andiko. Yesu alivuka siku ya kwanza ya juma, Sunday. Haya, wewe toa andiko. Juma ya mosi ni siku ya kwanza.
So mi sioni reason ya kusema aje tusiamini Jumapili kuwa siku ya kuabudu.
Ni wewe una shida, lakini Mungu ana shida. Sasa kati ya wewe na Mungu tutaamini nani?
Na niulize swali aje. After Yesu kupaa, mbona kitambaa ya church ilipasuka?
Ilipasuka ndio tujipeleke sisi. Hatuhitaji mtu akutupeleka kwa Mungu.
Na mbona unatupeleka kwa hii Jumamosi na unatulazimishia Jumamosi?
Si ni sheria ya Mungu. Si mimi sijakupeleka kwa Mungu.
Wacha
Nimekufundisha sheria ya Mungu ni hii na ilibadilishwa.
si tuende direct basi, ndio maana naulizaje?
Haya, kwenda direct, Biblia iko hapo.
Ndio maana nasemaje? Me I believe kusikuwe na issue na day ya kuserve God.
Ah, nipe andiko. Nipe andiko sasa yenye hakuna issue.
Na ndio maana nasemaje?
Naomba hivi andiko. Unajua hii ni maneno ya Mungu, si yako.
Bas, ndio na back up na nini the same Bible yenye imesema aje? After yeye kupaa, kitambaa ya kanisa ilipasuka mara mbili, si ndio?
Ndio na mimi nataka andiko ya kwamba ikipasuka sheria ya Mungu ibadilishwe. Sasa endaga ukazini kwa sababu ilipasuka.
Ah, mi si yuko in support of kuzini, niko sikiza kwanza nikwambie pastor, kwa mkivu.
Ndio nasema unajua ile ya kusema ndio.
Ona, I believe hufai kuambia watu ati kuna specific day ya praise God.
Sasa na Mungu wakati anasema
What if in case shida inanipata?
kidogo kidogo tu, kwa sababu wewe unaongea tu maneno ya akili yako. Kaka usitoke, usiende. Kaa tu kidogo hapo. Kaa kidogo kama mkweli. Nataka nisome andiko alafu wewe uniambie. 31:15 Kutoka. Isomwe tu alafu wewe uniambie. Wakati ilipasuka kama Mungu aliacha kusema hivyo.
Inasema hivi katika 31:15 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Eh. Ehe. Haya, mpe. Nani alisema hivyo?
Hiyo ni andiko imesema hivyo.
Ni ya nani hiyo andiko? Ni ya Mungu. Haya. Ni ya Mungu hiyo.
Pastor, sawa, hata na mimi nikuulize swali. The same same Matthew, the same same Matthew, unasoma Exodus, hao pole.
Hiyo si madhi nimesoma. Nimesoma Kutoka.
Matthew kuna mahali Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakipita kwa shamba la ngano, wakaanza kuchuna ngano wakikula. Ilitokea issue ama ikuwa issue?
Kukula. Nani alisema sabato mtu asikule?
Ah, mimi nauliza ilikuwa issue ama ikuwa issue?
Ilitokea hicho kwa wengine, si kwa Mungu. Mungu hakuna mahali amesema sabato usikule.
Si ndio kulingana na hiyo?
Haya, nipe andiko mtu asikule sabato. Ndio wakuwa wamekosea.
Ndio nasema kulingana na sheria yako imesema mtu yote atafanya kazi hiyo Jumapili au Jumamosi I mean.
Kukula ni kazi. Imesema kukula.
Kuchuna hiyo ni same na kuharvest.
Walichuna wakauze ama wakule.
Wakule. Si ni same na kuharvest ama?
Sasa wewe ukikula ni kazi. Ampe huyo. Sasa wewe nimeona unabisha tu. Sasa ukishuna hivi ukule ni kwa harvest. Huwa wapi naye? Kwa harvest, kwa harvest unakula, unachuna kitu unakula tu una harvest. Kwa hiyo gara ni mdomo. Ku harvest ni wakati unachukua kitu unapeleka kwa gara. Hiyo inaitwa harvesting. Si kukula. Unaona? Sasa wewe unataka ati wali harvest.
Lakini pastors convince watu na pesa.
Haya, nafikiri mwenye kuelewa ameelewa, na wale ambao hawaelewi bado hata ukishida ukiwaambia hawataelewa. Wengine wanasemaga ni sumun bukumun umuyun. Haya, nafikiri wazee ambao wametualika tumefika mwisho. Nafikiri tunakupea nafasi yako sasa, umalizie na uombe tuweze kumalizia. Shukrani.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Hebu tukue pamoja kidogo. Pamoja kidogo, tunataka kumaliza. Nawashukuru sana kwa sababu ya kutenga muda wenu kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu wakati mwingi huwezi pata fursa kama hii ya kusikiliza neno la Mungu. Kazi yetu imekuwa ni kucheza na kumaliza na kuenda nyumbani, Lakini leo hii tumeifanya ikuwe tofauti, tusikilize neno la Mungu. Na natumai wenye kusikiliza wamesikiliza. Sisi hatuko hapa kukusukuma uingie kwenye unastahili kuingia. Kuingia ni wewe peke yako utajipeleka. Nafikiri kwa sababu tulianza late, tulitaka tuanze saa 2 so that saa 4 tukue tumeanza kucheza mchezo wetu, lakini kwa sababu mlifika saa 4 ndio maana imechukua muda sana. Na waomba next week, Sunday next week tukuje mapema ili tusikilize, then mchezo ianze mapema. So ningeomba tumalizie hapo, na ninawashukuru sana kwa sababu ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Bwana na Mungu wetu ishie mbinguni milele, tumekuwa tukikuomba kwamba tuweze kupata nafasi hii kuhubiria wenzetu na kujihubiria sisi pia. Hatimaye umefanya vema ili tuweze kukutanika sisi hapa na tuweze kuhubiriwa jinsi tumekuwa tukipanga. Wenzetu ambao wamepata neno, hebu Bwana wewe peke yako ufanye miujiza ndani ya mioyo yao ili waweze kubadilisha mawazo yao na nia zao. Tunapoanza mchezo huu, uwe mchezo wa kubariki sisi, na ili mchezo huu uweze kutupa afya zetu ziendelee kuwa sawa, ili tuweze kuendelea kukuabudu na kukuheshimu kama Mwenyezi Mungu, kama Mungu wetu. Mapenzi yako yatimike hapa duniani kama ilivyo mbinguni, katika jina la Yesu mama na kuamini. Amen. Nafikiri tumekwisha Leo kuna wengine walikuwa hawajakuja mapema.
Iko sawa, iko sawa. Ujumbe ishada.